Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili la fiqhi tukiwa hapa Pwani Mchangani kama kawaida yetu endelevu kwa kila siku ya Jumapili asubuhi mapema kwa ajili ya kuhodhi malipo makubwa, nayo ni malipo ya hija iliyokamilika ambayo haina malipo mengine kama sio pepo. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Na tukiwa bado tuko kwenye somo la fiqh hili kwenye mkarara wetu Alwajizu fi ahkami al-idda, na leo hii tunaondokea ukurasa namba 10 kwenye mlango babu ma yalzamu almu'taddata min wafati zawjiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma yalzamu almu'taddata, mambo ambayo yanamlazimu mwanamke mwenye kukaeda, min wafati zawjiha, kwa kufiliwa na mumewe. Ma yalzamu almu'taddata, mambo yanayomlazimu mwanamke mwenye kukaeda, min wafati zawjiha, kwa kufiliwa na mumewe. Yalzamu almu'taddata, inamlazimu mwanamke mwenye kukaeda, min wafati zawjiha, ya kufiliwa na mumewe, al-ahkamu taliyatu, hukumu zifuatazo zinamlazimu mwanamke mwenye kukaeda ya kufiliwa na mumewe hukumu hizi zifuatazo. Kwanza, yajibu alaiha, inalazim juu yake, antatadda, akaeda, fil manzili alladhi, katika makazi ambayo mata fihi zawjuha, amekufa ndani yake, ndani ya makazi hayo mumewe. Yajibu alaiha, inalazim juu yake, antatadda, akaeda, fil manzili alladhi, katika makazi ambayo mata fihi zawjuha, amekufa ndani yake mumewe, wa hiya fihi, na hali ya kuwa yumo ndani yake. Kwa maana inakusudiwa kwamba yale makazi ya mume ambayo sawa kakodi kaazima ni nyumba yake mwenyewe, mwanamke ndimo anamotakikana akaeda. Haikusudiwi kenda katembea huko alafu taarifa ya mume imemfikilia kwamba kafa tena akae huko. Yale makazi ambayo kikawaida kwamba yeye yumo ndani ya makazi yale, ile dharura katoka kenda kwao, pengine kaenda Pemba, taarifa ikaja kwamba mume kafariki, si kwamba akaenda huko. Tumefahamiana? Arudi aje akaeda kwenye makazi yale yaliyokuwa ni ya mumewe, kwa sababu kama ni ya umiliki rasmi ana haki kubwa, ana haki ya mirathi, na pengine ana watoto wanaume na wanawake, hakuna baba wala babu, ile mali yote ni ya nani? Yake na watoto. Yajibu alaiha, ina lazim juu ya mwanamke huyo mwenye kukaeda ya kufiliwa, antatada, akaeda, fil manzili alladhi, katika makazi ambayo mata fihi zaujuha, amekufa ndani yake mumewe, wa hiya fihi, na hali yeye yumo ndani yake. Hapa inazingatiwa kwamba ni nyumba ya mumewe.
Ile kuwa imekafa mume, yeye yuko mbali kidogo, ile ni dharura, atarudi kule. Walau muajjara, ingawa ile nyumba ni ya kukodiwa, imekodiwa, tumefahamiana. Au muara, au ni ya kuazimwa, nyumba imekodiwa, walikuwa nakaa nyumba ya kukodi, lakini ndo wanakaa ile. Au muaran, au ni ya kuazima, basi kwanza abakie pale pale kama itawezekana, kwa sababu tutaona huko mbele. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama, lilfuraiati binti Maliki, kumwambia Furaia binti Maliki. Faqala, akasema Mtume kumwambia Furaia, umkuthi kaa, umkuthi kaa, fi baitiki, kwenye nyumba yako, alladhi jaa fihi na'yu zaujiki, ambayo imekujilia ndani yake taarifa ya mumeo. Nayo ni taarifa ya kifo, taarifa ya msiba. Umkuthi kaa, fi baitiki, ndani ya nyumba yako, alladhi jaa fihi, ambayo imekujilia ndani yake nayu zaujiki, taarifa ya mumeo, hata yablugha alkitabu ajalahu, mpaka kitabu kiufikilie muda wake ule uliowekwa kisheria kwa mwanamke mwenye kukaeda. Iwapo hana mimba ni miezi 4 na siku ngapi? 10. Na kama ana mimba na inanasibishwa na mume yule, basi ni kwa kuizaa mimba yake. Qalat, akasema Furaia, qalat, akasema Furaia, fa'tadattu fihi, nikakaeda kwenye makazi yale, arba'ata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku ngapi? 10. Wala yajuzu, wala haijuzu, kwa maana haifawi kabisa, tahawuluha, kumuhaulisha yule mwanamke, ila ghairihi, kwenda makazi mengine, illa liudhurin, isipokuwa kwa dharura. Wala yajuzu, wala haijuzu, tahawuluha, kumuhaulisha yule mwanamke, ila ghairihi, kwenda makazi mengine, illa liudhurin, isipokuwa kwa dharura. Ka antakhafa, kama kuogopea, ala nafsiha, juu ya nafsi yake, albakaa fihi, kubakia ndani ya makazi yale. Pengine nyumba ina vitisho, tokea hapo hana amani, wachawi wanamtisha na hali nyingine. Au tuhuwila anhu kahara, au kuhaulishwa kwa nguvu. Tumefahamiana, nayo haijuzu, kwa sababu kuna baadhi ya mashemegi akisha kufa kaka yao huona choyo, wanachoyo tokea hapo, uondoke, unakalia nini tena hapa? Shemegi anakuwa mkali, anamtolea maneno shemegi yake. Tumefahamiana eh? Au tuhuwila anhu, au kuondoshwa huyo kaharan, kwa nguvu, au lighairi dhalika, au kwa yasiyokuwa hayo pia. Fayajuzu laha tahawulu, itajuzu tena kwake yeye kuondoka, haithu shaat, na kuenda kutakako, lidharura, kwa dharura. Tunasema yawezekana mwanamke toka hapo aliyekuwa anampenda mtaani ni mumewe tu, na leo kaondoka, majirani wa pale si wazuri, au mashemegi zake si watu wazuri, na ndo akikaa pale hana huduma, mumewe ndo kishafariki, akisaidiwa saidiwa ni mashemegi sawa, alikuwa anajiweza weza, pengine toka hapo anafanya biashara sawa, ana watoto wakubwa wanamkimu kimaisha, atakaa. Akiona haiwezekani kukaa, kwanza pengine kwa umri wake ni mtoto mdogo, ana watoto, ni mahali pa shubha baadaye, basi anaweza kuondoka, lakini hairuhusiki mwanamke yule kumwondosha. Tumefahamiana eh? Na kwenda kukaeda sehemu nyingine. Miongoni mwa makosa ambayo hufanywa na watu ni mara tu baada ya kufiliwa, Maiti anakwenda kuzikwa na mwanamke huyo anatolewa, inakuwa kama wamemteka, kama wachawi. Tumefahamiana? Watu utaona hao kama wachawi wamemchukua, wanakwenda kumpa matumbwi, yani wanamzidisha msiba. Sasa yule abakie pale, kwa sababu kuna mambo mengi aulizwe kuhusiana na nani, mumewe anadaiwa wapi, anadai wapi, pengine kamwambia nina ng'ombe mahali fulani, kaficha mwenyewe, nina gari mahali fulani. Wanaume wengine wanaficha kutokana na hali zao au hali za watu wa mtaani. Sasa akiondoshwa kwa nguvu, yawezekana mengine hata akija akikumbuka, akija hiyo nyumba, badala ya kufuli aliyotia huko chumbani, pia ishatiwa nini nyingine. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo haya ndiyo mambo ya kuyazungumza kwamba mwanamke anapofiliwa kuna taratibu zake, sio kwamba akishafiliwa tena huyo anachukuliwa. Ndio tunavyosema kama wachawi weshamchukua mwari wao, wanakwenda kumtesa huko. Haya, jambo la pili linalolazim kwa mwanamke mwenye kukaeda ya kufiliwa na mumewe, mulazamatul baiti, ni kujilazimisha na nyumba, ni kujilazimisha na nyumba alladhi ta'taddu fihi, ambayo anakaeda ndani yake, wa adamu alkhuruji, na ikosekane kutoka minhu, kwenye nyumba hiyo, lighairi hajatin, bila haja. Kwa maana mwanamke akiwa ana kaida ya kufiliwa haitakikani tena yuko huku na huku tu, anakwenda kule na kule tu, atulizane kwenye nyumba ambayo ana kaida ndani yake, na ikosekane kabisa kutoka kwenye nyumba hiyo bila ya dharura. Wayajuzu laha alkhuruju, inajuzu kwake yeye kutoka min baitiha, kwenye nyumba yake, lihawaijiha, kwa ajili ya haja zake, naharan, mchana, kama kwenda kondeni. Tumefahamiana eh? Au ana biashara kateremsha upenu hapo, anaweza kuuza hata uji. Tumefahamiana. Mambo ya supu asiuze, kwa sababu supu kwa wanaume tulivyozoea mara nyingi hainyweki ila na matusi juu. Amnasemaje? Si kila mahali, lakini mara nyingi wanaume tukiwaona wauzaji supu ni wanawake, tena huona ndio uwanja wa kujifaharishia, huwa tunaona hivyo. Mmoja mwanamume mmoja kenda kanywa supu anapopika dada yake, kumbe yule dada yake huwa anafanyiwa maskhara, babi fulani, supu itakurejea mwenyewe hiyo, hana pa kuweka uso. Tumefahamiana. Akajuta, mmekwenda kunywa supu pale kwa dada kwa sababu gani? Sasa hayo mambo mengine yatakayoleta utani, haya asinini, bora kama uji, maandazi, chai, anaweza kuuzauza kama ilikuwa ndiyo kazi yake kwa ajili ya kupata riziki, lakini isiwe masafa ya mbali eh? Iwe ni masafa ya pale pale. Kama ni sokoni alikuwa anakwenda kununua, kama hakuna mtu wa kumletea basi, kama hakuna mtu wa kumletea anaweza akaenda kununua, kwa sababu na sokoni nako kuna mambo yake eh? Hasa soko ya samaki. Soko inauzwa samaki ni mbaya kweli kweli kabisa kuliko soko zote. Maneno ya wanaume mbele ya wanawake. Kama hamjapatapo kuona hivyo, nendeni kuna kuuzwa madagaa, nendeni sokoni ambapo wanawake wanakuja na pana wanaume, panakuwa na shari kubwa kimazoea ya watu. Sasa hukumu ya pili inayomlazimu mwanamke mwenye kukaa eda ya kufiliwa, mulazamatul baiti, ni kujilazimisha na nyumba ile, alladhi, ambayo taataddu fihi, anakaeda ndani yake, wa adamu alkhuruji minhu, na ikosekane kutoka kwenye nyumba hiyo, lighairi haja, bila ya haja. Haja za kibinadamu zinajulikana, inawezekana ni kwenda chooni, kwenda hospitali na kadhalika, sio kwenda harusi eh? Haruhusiki kwenda harusi wala kwenda madrasa wala kwenda kufagia msikiti. Atulie kwa mujibu wa sheria, ndo imemuweka. Haruhusiki kutoka ela kwa haja, na haja maana yake ni mambo yale ya lazima. Wayajuzu laha alkhuruju, inajuzu kwake kutoka min baitiha, kwenye nyumba yake, lihawaijiha, kwa ajili ya haja zake, naharan, wakati wa mchana, la fi laili, si katika usiku. Usiku asitoke. Lianna laila, kwani hakika usiku, madhannatul fasadi, ni mahali pa dhana ya maharibiko, kwamba bi fulani uko wapi? Hayuko. Watu watakuwa na dhana gani? Dhana ya mchana itakuwa ni ndogo kuliko dhana ya nini? Usiku. Lianna laila, kwani hakika usiku, madhannatul fasadi, ndiyo mahali pa dhana ya maharibiko, kwa sababu usiku ndo humuoni mtu. Inawezekana katoka nje ya nyumba yake kenda chooni tu, watu wakamdhania vingine. Sasa chooni sawa, choo hamna nyumbani, kama kimo je, waje wamuone anatoka kwa hapo, itakuja kuwa ni mtihani. Kwa hiyo fala takhruju fihi, hatoki ndani ya makazi hayo, min ghairi dharura, bila ya jambo la lazima. Bikhilafi nahari, kwa kinyume cha mchana. Fa innahu, hakika huo mchana, madhinnatu, kuna madhanna na madhinna eh? Tumefahamiana. Ukisema madhinna bimaana alkathiri, tumefahamiana eh? Madhanna ni ismu masdari mimi au ismu zamani au ismu makani. Kwa hiyo fa innahu, hakika huo mchana, madhinnatu qadai lhajati, ndipo mahali pa kukidhi haja nyingi, ndipo mahali pa kukidhi haja nyingi hukidhiwa mchana kuliko hata usiku. Kwa hiyo kwa ile mchana naruhusika kutoka. Akenda wapi mama yenu? Kenda hapo kondeni, kasema kenda mara moja, kenda kachuma ndimu, tumefahamiana eh? Kenda kakata tende, pengine ni mtu wa Madina huko. Hukumu ya tatu, yajibu alaiha, ina lazim juu yake mwanamke mwenye kukaa eda ya kufiliwa, alihdadu ala zaujiha, kukaa msiba juu ya mumewe, muddatal idda, muda wa nini? Wa eda, muda wote ule wa eda akae kimsiba msiba, kwa maana asije akajipamba, asije akatia wanja, mwisho mafuta ya mgando, asije akatafuta hata mafuta ya nazi yaliyotengenezwa. Yajibu alaiha, ina lazim juu yake alhihdadu, kukaa msiba, ala zaujiha, juu ya mumewe, mudatal idda, muda wote wa eda, yale yote yaliyoharamishwa, hata pilau asile. Utakujaona kwenye vitabu vya juu, pilau ni chakula cha starehe, kina mdalasini, kinanukia, asile. Chai za kuunga hizo zinazoonyesha kama kastarehe, baadaye atakuja mumewe au atakunywa na mumewe, mambo haya pia asitumie. Ina maana isije kafahamika kwamba ni mambo ya manukato tu au nguo zile za rangi rangi zinazopendezesha, bali hata vyakula vinavyoonyesha hana huzuni asile. Mefahamiana vizuri hapo? Wasayati alkalamu, na yatakuja maneno huko mbele, ala ahkami alihdadi, juu ya hukumu za kukaa msiba, tafsilan, udogo udogo, yani kwa upamba nyuzi huko mlango huo alihdadu, mwisho mwisho huko. Hukumu ya nne inayofuatana na mwanamke mwenye kukaa eda ya kufiliwa, laisa laha nafakatu, hana nini? Huduma. Asije akalaumu, mimi sijui nina watoto wao sipewi huduma. Atake huduma zile za watoto tu. Yeye kwa muda wa kuwa kakaa pale hana, yeye kama ni yeye hana nini? Hana huduma. Lintihai zaujiyati, kwa kumalizika yale maisha ya ndoa, bilmauti, kwa nini? Kufa kwa mumewe. Kwa hiyo kama makaka wa maiti au mandugu hali zinawaruhusu na yupo wao lazima kuwalisha ni watoto wao. Tumefahamiana?
Yule mwanamke tujalie hana watoto, asije akalaumu kwamba asipewe huduma. Huduma zini za watoto, kwa vile naye yupo ndo atarambaramba. Laisa laha nafakatu, hana yeye huduma. Na ndiyo akaambiwa kwamba ikiwa ndo haiwezekani kukaa basi arudi nyumbani, lakini isiwe siku ile ile ikawa kama anapelekwa uchawini, mpaka baada ya kukaa sawa, kujulikana cha mume hiki anadaiwa hiki, na lililokusudiwa hasa kama kuondoka ni baada ya kumaliza eda na kujua mirathi yake, kujua mirathi yake kwenye mali za mume. Maeneo mengine wanawake huondoshwa, hata akirudi nyumba ina kufuli, wale ng'ombe wa mumewe anagombwa hasa asiulize ng'ombe ng'ombe uliwaona wapi? Na hali ya kuwa mume alimwambia nina ng'ombe watano nimempa fulani, anakemewa. Tulifahamu hili kwa sababu kesi hizi mara nyingi zinatokezea mikabala. Kuna mikabala zinatokezea sana kwamba wanawake wanadhulumiwa, wanawake wengi wa mikabala fulani akifa mume hawagusi kitu, lakini na hiyo mikabala inayotajwa na hapa tulipo pia tumefahamia na mwambao huu, umesikia Shedenge, mwambao huu, ukanda huu unakwenda sifa wa hili kwamba wanawake wanaolewa huku akifa mumewe atakwenda zake na nguo zake tu, hagusi chochote le nyumba ile, basi maana nyingine anakemewa kwa sababu watu wengi hawarithi. Na ndiyo mtu mmoja akanambia kesha kufa, kila akamwambia ndugu zake warithi hawataki, na mwisho mmoja akamwambia ukilitaja tena nitakupiga mshare. Umefahamiana? Akilitaja taja tena swali la kurithi atampiga mshare, kwa sababu yeye pengine kama ni chombo cha pwani yeye ni nahoza, kama ni gari kashika nini skani. Kwa hiyo maslaha anayoyapata pakigawiwa gari itabidi uzwe, na ikiwa ya ushirika pesa hatokamata yeye. Sasa utafanya nini? Na mtu keshadhamiria auwe. Tena wengine ndo hawa mandugu kwamba angalau na wao au watoto wana sehemu ya mirathi. Kuna mara nyingine ile mali anaikalia sa ami, baba mkubwa, baba mdogo au mjomba, hataki, naye anatisha. Wakitaja wale watoto, mjomba turithi, uturithishe, kuna uhai na kufa, basi anawaambia maneno ya kuwakatisha tamaa, mimi nitamkabidhini mambo yenu yote, lakini tena kila kitu cha kwenu. Anawatisha kwamba hata pakifiliwa yeye hatashughulikia maiti wao. Maana yake tena utaona wamekaa wale pengine wanawake ni maskini, kumbe viko vitu vingi tu vya kurithi, lakini kavikalia mjomba au kaka au ami. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwa mlango huu tutaishia hapa, na insha Allah tutakuja kuendelea mlango mwingine, atahawulu min iddati talaqi ila iddati alwafati. Kwa hiyo tunashukuru wale wote ambao wanafuatilia darasa hizi. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aturuzuki ilmu yenye manufaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.